Mwambie tu Mungu ninakushukuru. Hivyo tu, mwambie Mungu ninakushukuru. Mwambie Mungu ninakushukuru. Zaburi ile ya 91.
Amen.
Nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6. Na nataka nikushirikishe kitu kidogo, wala sio kikubwa sana, lakini kinachosema usidanganyike. Kinachosema usidanganyike. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 6 ule mstari wa 7. Nitaanzia hapo alafu nitakupitisha kwa namna Roho Mtakatifu atakavyonisaidia ili kukupitisha hapo. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Wagalatia sura ya 6 mstari ule wa 7. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Wagalatia sura ya 6 mstari ule wa 7. Na mimi nasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Na mimi nasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Msidanganyike, Mungu adhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Amen. Naomba tukae. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Unajua, kwenye maisha ya kawaida kabisa, sehemu kuu za furaha ziko mbili. Sehemu kuu za furaha ziko mbili. Ya kwanza ni hekaluni mwa Bwana kanisani. Amen. Ya pili ni nyumbani kwako. Muulize jirani yako, wewe unafurahia wapi? Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nataka nikushirikishe kitu kinachosema usidanganyike. Lakini hapa kuna vitu vitatu. Mungu akinisaidia kuvimaliza nitakushukuru sana. Lakini kuna vitu vitatu. Jambo la kwanza, usidanganyike. Jambo la pili, usidanganywe. Jambo la tatu, usijidanganye. Okay, ngoja nirudie. Hapa nataka niende polepole. Nimesema kuna mambo matatu hapa. Jambo la kwanza, usidanganyike. Lakini jambo la pili, usidanganywe. Jambo la tatu, usijidanganye. Na mtu anasema mbona yanafanana? Ngoja nivizuri. Usidanganyike, usidanganywe, usijidanganye. Ni vitu vitatu tofauti kabisa. Usidanganyike maana yake ni mazingira, ni mazingira. Kuna wakati unaweza ukaishi kwenye mazingira, alafu mazingira yakakusababisha wewe kuishi tofauti na unavyotakiwa kuishi. Amen. Mazingira. Lakini tunaposema usidanganywe, maana yake ni nje na wewe ni mtu mwingine. Anaweza akakuletea historia au akakupa mazoea ya eneo husika, alafu ukajikuta kwamba umeishi kwenye historia uliyopewa au kwenye mazoea ulio. Kuna wakati mwingi sana tunafikiri kwamba tunaweza kuishi, lakini uhalisia hatuwezi kuishi pasipo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen.
Ngoja nijaribu. Pale nyumbani kwako, pale nyumbani kwako unafahamu kabisa kwamba mimi kwenye familia ili nimalize mwaka mzima ni lazima niwe na gunia 3 za mahindi na gunia moja la mpunga. Kwa kweli mwaka mzima unakwenda vizuri. Manake umeshafanya utafiti, umegundua kabisa ili ukae kwa furaha kwenye familia yako mwaka mzima uwe na jumla ya gunia 4, 3 za mahindi, moja ya mpunga, unamaliza mwaka mzima kabisa. Ghafla umeweka hiyo bajeti yako na imekaa sawa sawa, imekaa sawa sawa kabisa. Na ghafla unakuja kanisani unasikia tunasema sasa mavuno. Na tunaposema mavuno tayari akili yako inagonga kwamba nyumbani nina gunia 4, lakini hizo gunia 4 ndio bajeti yangu ya mwaka mzima. Wakati akili inagonga nyumbani kuna gunia 4 ndio bajeti yangu ya mwaka mzima, wakati huo inagonga hivyo, na wakati huo huo wazo lingine linakuja kwamba Utaanza kusikia ile sauti ndogo, alafu na wewe unaisemesha hiyo sauti ndogo ndani kwa ndani, ikisema toa gunia mbili, unasema kwenye nne nikitoa mbili zitabaki mbili, mwaka sitaumaliza, nitaishije? Kwa hiyo ugomvi ndani yako unaanza, ugomvi ndani yako unaanza kwamba haiwezekani, kwa sababu bajeti yangu ni magunia manne, alafu leo hiki kinachonisemesha ni kitu gani? Kwa sababu gani? Haiwezekani nikaharibia bajeti, nitaishije mwaka mzima? Ndio maana nikasema leo nataka niangalie zaidi sana kujidanganya. Nilitaka msikie kidogo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Muulize jirani yako, muulize jirani yako, umesikia nini? Si useme tu nimesikia. Sasa ninachotaka uone hapa ni namna ambavyo sisi maisha ya kwetu tunafikiri na kuweka mipango ya kwetu, lakini katika hali ya kujidanganya. Okay, hujawahi kuona umeweka bajeti yako ya hizo gunia nne, hizo gunia nne umeziweka wapi? Lakini bado mwaka usiumalize. Hujawahi kuona umeweka bajeti yako imekaa vizuri kabisa, lakini malengo yasifikie. Ni kwa nini? Okay, ngoja tuangalie kitu kimoja hapa. Angalia kile kitabu. Kwanza tuanze na hiyo Wagalatia sura ya 6 hiyo hiyo mstari ule wa 3. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 3. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 3 anasema hivi. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 3 anasema hivi: maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya. Ukumbuke nimekupa haya maneno yote matatu yako tofauti, na hapa tunazungumzia ajidanganya. Kwa maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsini, ajidanganya nafsi yake. Yaani mtu mwenyewe ni mtu mwenyewe, lakini anajidanganya nafsi yake. Maana yake nini? Maana yake anafikiri kwenye bajeti yake.
Mpaka kufa utapata wokovu. Bwana Yesu ni Mwokozi, yeye anakupenda. Uje kwake sikawie, yeye anaokoa. Njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu.
Nachotaka ni beti la tatu. Wakatae
Waepuke wanao kudanganya, ni wajinga wakuponza, wakupoteza wewe. Ila wewe ni utakaye kuondoka kwa Yesu. Njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu.
Wakatae waepuke wanaokudanganya ni wanani?
Ni wajinga.
Umesema wewe, si?
Kitabu.
Eh?
Kitabu.
Hebu tuende vizuri. Wakatae waepuke wanaokudanganya ni wakina nani?
Ni wajinga.
Umesema wewe, si?
Ah, ah, kitabu.
Eh. Mimi simo. Lakini anasema wanaokudanganya, hao wanaokudanganya wakatae, lakini sio tu kuwakataa. Unajua kuna vitu lazima vitafakari vizuri, sio tu kuwakataa. Unaweza ukawakataa wao wakakukubali zaidi, kwanza waepuke. Ulipowavusha Bwana, na tazama unavyowatetea Bwana kwa namna ya tofauti kabisa. Mioyo yao iko mbali, oh, nawapatanisha tena.
Achia na afya zao kwa damu ya mwana kondoo, achia kwa damu ya Yesu, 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 katika damu ya Yesu Kristo. Uweza na nguvu zako Yesu zitawale katikati ya watoto wako, wape kuvuka kutoka hatua moja iliyo mbaya na kwenda kwenye hatua nyingine iliyo njema zaidi. Wafurahie na kupata shangwe mioyoni mwao, wakutukuze wewe daima, kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Jehova. Katika damu ya Yesu Kristo, heshima na utukufu ni vya kwako, kwa sababu wastahili Kristo Yesu. Baba twasema
Asante,
Yesu twasema,
asante.
sema wewe ni Mungu mponyaji na haujawahi kuona na usiachilie uzima ndani ya mtu. Tumbo una masikio, sikia neno la Bwana. Kwa damu ya Yesu Kristo, achia. Na hakuna kuwa mama, maumivu yote na yakusanya sasa kwa kupigwa kwako Kristo Yesu, unabeba maumivu ya tumbo, unabeba maumivu ya tumbo, unabeba maumivu ya tumbo, unabeba, unabeba, unabeba. Achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Haijalishi ni siku nyingi, haijalishi ni siku nyingi, haijalishi, kwa damu ya mwana kondoo. Haya maneno yote yaliyotamkwa, maneno yote yaliyotamkwa, yaliyotamkwa, yaliyotamka, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Na mimi naachilia uzima, naachilia uzima. Tumbo, pokea huo uzima, pokea huo uzima, pokea huo uzima, pokea huo uzima. Hayo maumivu na kila namna ya mabadiliko ndani yake, kwa damu ya